Rafiki yangu mpendwa, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha leo cha Lipo Tumaini, na katika sehemu ya nne tuna masuala ambayo tutayaangazia ambayo yatakupa tumaini wewe rafiki unayenisikiliza na wewe rafiki unayenifuatilia na kunitazama kila wakati. Swala hili la Lipo Tumaini linanifundisha mambo makubwa sana, kwamba lipo tumaini. Mada yetu ya leo inasema kwamba uzoefu jangwani. Leo tunaangazia swala la uzoefu jangwani. Na jamani, swala la uzoefu jangwani nataka kulitoa katika mtazamo wa Kristo mwenyewe. Baada ya ubatizo wake kule mto Yordani, alifunga safari moja kwa moja hadi jangwa. Na alipofunga safari moja kwa moja hadi jangwa pale, ninagundua siri moja aliyokuwepo nao Kristo. Katika jangwa lile hakuwa na mtu yote. Na katika jangwa lile akawa tu ni yeye mwenyewe akisali na kuomba na kuzungumza kwa Baba yake, na kwa njia nyingine akajiweka wakfu akiwa katika jangwa lile. Sasa anapokuwa katika jangwa lile alipitia changamoto mno sana tatu. Shetani alimjaribu kwa mara nyingi sana akiwa jangwani pale. Na ndipo nikajiuliza kwamba hili jangwa, mbona Yesu aliamua kwenda jangwani kujiweka wakfu? Na alipokuwa anajiweka wakfu, kwa nini alipitia magumu? Na kwa nini aliyapitia haya yote ndipo akatoka jangwani akaanza kazi yake ya utumwa? Hii inanifundisha nini mpendwa? Hii inanifundisha kwamba hata wewe katika maisha haya, jua kwamba tupo katika jangwa la maisha haya. Jangwa la maisha haya lina matatizo mbalimbali. Jangwa la maisha haya lina changamoto nyingi sana. Jangwa la maisha haya unaweza kupitia magumu mpaka ukajiuliza kwamba je, kuna Mungu kweli? Na katika jangwa la maisha haya ambao tunakaa, kuna majaribu mengi kama yale Kristo aliyapitia. Jaribu likuwepo, jaribu moja utakalokumbana nalo, kuna magonjwa, kuna vita, kuna njaa, kuna dhiki, kuna mateso, kuna vitu vingi utakavyovipitia unapokuwa katika jangwa la maisha haya. Lakini nikupe tumaini kwamba lipo tumaini la milele, kwamba ili uwe wakfu katika kazi ya Bwana, ili ufanikishe ajenda za maisha yako uliyoyaumbwa ufanye, ili safari yako ikaendelee vizuri, ni lazima upitie katika jangwa. Jangwa ni sehemu moja itakayokufundisha na kukuandaa kwa ajili ya safari iliyo mbeleni mwako. Na ndio maana sisi kama binadamu tunapozaliwa tunaandaliwa, kila mmoja wetu unaandaliwa, unapoandaliwa ili kwamba maisha ya kesho utakayokumbana nayo uwe umejiandaa. Kwa hivyo kwenda kwa Yesu Kristo kule jangwani ni kujiandaa kwa yale atakayoyapitia katika safari ya maisha yake, na ni kwenda kujiweka wakfu mikononi mwa Bwana. Nawe pia mpendo wangu, rafiki yangu, unapokuwa katika jangwa hili, hakikisha kwamba una uzoefu jangwani. Utakapokosa kuwa na uzoefu jangwani, ni vigumu sana ufanikishe mahitaji yako, ni vigumu sana ufanikishe mahitaji ya Mwenyezi Mungu, ni vigumu sana ukaendeshe shughuli za kimbingu unapokosa kuwa na uzoefu jangwani. Kwa hivyo unapokuwa na uzoefu jangwani, jifundishe kumtegemea Bwana. Na jifundishe kutenga muda na kuzungumza na Mungu wako, kujiweka wakfu mikononi mwake, ili kwamba utakapokuwa umejiweka mikononi mwake, hata kikombe kiwe kigumu namna gani, hata upitie magumu namna gani, ninaamini kwamba utayashinda vile ambavyo Kristo aliyashinda. Kristo aliweza kushinda yote kwa sababu alikwisha jiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna huu wimbo unanipa faraja na tumaini katika safari ya maisha yangu, unaosema kwamba namba 14 katika lugha ya Kiswahili pale unaosema, nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoka, mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Hata kama njia hauioni, hata kama barabara haijanyoka katika safari ya maisha yako, hata kama mbele ni kugumu, hakupitiki, barabara haipo, nchi imefunjika, Kila kitu kimeifunika, barabara yako imefunikwa. Omba kila siku utembee naye Bwana. Tembea na Yesu Kristo katika jangwa la maisha yako. Tembea naye katika kila wakati, ili mkono wake akushike na mkono wake wa kuume akuvushe katika jangwa la maisha unayoyapitia. Rafiki yangu, inaweza kuwa unapitia jangwa fulani ambalo siwezi lielewa. Unaweza kuwa unapitia jangwa ambalo wakati mwingine ni ngumu katika safari ya maisha yako. Usikate tamaa, tembea na Yesu Kristo, atakushika mkono na akuvushe katika ng'ambo nyingine. Mstari wa pili. Siwezi tembea peke, pana dhoruba mbinguni, mitego ya miguu elfu, adui wengi ufichwa, uitulize bahari, Yesu nitembee nawe. Kwamba siwezi tembea peke yangu mpendwa, katika jangwa la maisha haya. Huwezi tembea mwenyewe ukafanikiwe. Katika jangwa la maisha haya huwezi tembea bila Kristo ukafanikiwe. Katika jangwa la maisha haya huwezi hata kamwe kutembea mwenyewe ukafanikishe. Unanihitaji, ninakuhitaji, tunamhitaji Kristo tuweze kufanikisha ajenda ya maisha haya. Kwa hivyo ni himizo kwamba unahitaji mimi na kuhitaji, unahitaji Kristo tuweze kufanikisha ajenda ya ukombozi wetu katika maisha haya. Ndio maana mwimbaji anaendelea kusema kwamba bana dhoruba mbinguni, siwezi, dhoruba ni kali, mawimbi ni makali katika dunia hii. Mawimbi yanaweza kuwa ni njaa, mawimbi yanaweza kuwa ni vitina, mawimbi yanaweza kuwa ni chuki, mawimbi yanaweza kuwa chochote kile ambacho unaweza kukifahamu. Lakini himizo ni kwamba mitego ya miguu elfu, kuna mitego mingi, kuna changamoto nyingi rafiki yangu unapokuwa katika maisha haya, katika jangwa la maisha haya. Jua kwamba usipotembea naye Mungu asipokuwa pamoja nawe, adui ni wengi sana, adui wamo wengi katika maisha haya, adui wamo katika jangwa la maisha haya. Mungu asipotembea nawe, Mungu asipokupatia uzoefu jangwani, ukajue namna ya kuishi katika jangwa hili, hakika na asipoituliza bahari, basi ni vigumu sana ukafaulu katika jangwa la maisha haya. Kubali Kristu akushike mkono, kubali Kristu akulinde, aitulize bahari, na kubali Kristu atembee nawe siku baada ya nyingine, atembee nawe siku baada ya nyingine, hakika utakuwa mshindi. Lakini ukosefu wa Yesu Kristu ndani ya chombo chako, basi jangwa lako litakumeza. Na ndio maana jangwa la maisha haya limemeza wengi, kwa sababu Kristu hayumo ndani ya chombo. Mstari wa mwisho unasema kwamba ukinishika mkono haina za kwangu hasara, kwa nguvu nitasafiri, tautwika msalaba hata mji wa Sayuni. Yesu nitembee nawe. Kwamba akikushika mkono, anasa kwako ni hasara. Yesu akikushika mkono, magumu ya jangwa la maisha haya ni hasara kwako. Yesu akikushika mkono, yote unayoyapitia ni bure kabisa. Na ndio maana nasema kwamba kwa nguvu nitasafiri. Na utautwika msalaba. Usipoutwika msalaba wa Calvary, usipotembea na Yesu Kristo, na asipotembea pamoja nawe hadi mji Zayuni, kubali Kristo akushike mkono na kubali utembee naye, ndipo uone ushindi wa milele. Mungu na aweze kukubariki. Barikiwa sana. Tuombe. Nasaidia wote kabla tujaomba. Kubali tembea na Yesu Kristo katika safari ya maisha yako, katika vitu vyote unavyofanya, kubali kutembea na Yesu Kristo. Tembea naye, shika mkono wake, akushike mkono, hakika utafanikisha maisha haya na maisha yajayo ya uzima wa milele. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu tupendaye, tunakushukuru katika masaa haya. Twakushukuru kwa neema na fadhili zako. Twakushukuru kwa kuwa tumejifundisha uzoefu jangwani. Kubali kutupa uzoefu jangwani tuweze kuelewa zaidi Na zaidi ya yote tuweze kukutukuza katika kila jambo. Neema yako itutoshe, tumeomba katika Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amina. Barikiwa sana.